Naam, hujambo mpenzi mtazamaji popote ulipo na karibu katika Dira la Mjadala, ikiwa ni awamu ya saa 1 jioni. Kumbuka dira hili limekujia kwa kuchelewa kufuatia taarifa ambazo tulikuwa tunakupeperushia moja kwa moja kutoka magharibi mwa Kenya, ambapo Rais William Ruto yuko katika maeneo hayo kwa takribani ziara ya siku 6. Basi taarifa na zingine nyingi, basi andamana nasi hadi tamati. Kumbuka mpenzi mtazamaji, usikose kusubscribe, kulike na kushare katika Dira la Mjadala. Karibu, jina langu ni Redox Regan. Tunaanza na taarifa kwamba kinara wa muungano wa Azimio Raila Odinga yuko na takribani siku 15 kubaini wapo ataiongoza Afrika, kwani uchaguzi mkuu unaandaliwa tarehe 26 mwezi ujao. Hata hivyo, kinara wa muungano huo Raila Odinga amesema kwamba iwapo ataikosa kiti hicho, basi yuko tayari kurejea katika siasa za Kenya na kuwania urais kwa mara ya 6 mwaka 2027. Kwingineko ni kwamba Rais William Ruto yuko katika ziara ya siku 6 katika magharibi mwa Kenya. Hata hivyo, Rais William Ruto anatarajia kufungua rasmi kiwanda cha sukari cha Mumias. Rais Ruto ameandamana na viongozi mbalimbali wa kiserikali akiwemo Musalia Mudavadi na mawaziri wengine. Michezoni ni kwamba timu ya Manchester United imetoka nyuma na kuilaza timu ya Arsenal mabao 3-0. Timu hiyo ilitoka nyuma kwa sare baada ya kutoka sare ya bao 1-1 na kuingia katika mituta za penalti. Hata hivyo, endelea kutufuatilia katika Dira la Mjadala mpenzi mtazamaji, ili tuweze kuandamana pamoja nasi. Basi usikose kusubscribe, kulike na kushare katika Dira la Mjadala. Jina langu ni Redox Regan.